Jinsi ya kutoa huduma ya kwanza kwa mtu aliyepoteza fahamu. Makala hii imeandaliwa na Dr. Leni Komba. Kupoteza fahamu ni hali hatari ambapo mtu hawezi kujibu vichocheo vya nje na inaweza kusababishwa na matatizo kama ya moyo, kuumia kichwani, kukosa hewa au magonjwa mengine. Huduma ya kwanza ya haraka inaweza kuokoa maisha. Ili kuelewa umuhimu wa huduma ya kwanza, hebu tuanze na hadithi fupi. Siku moja, Musa akiwa kazini kama fundi umeme, alimwona mfanyakazi mwenzake Juma akipoteza fahamu baada ya kupigwa na mshtuko wa umeme. Musa, ingawa hakuwa na uzoefu wa kutosha wa huduma ya kwanza, alikumbuka alichojifunza kupitia kijarida cha afya. Alihakikisha eneo ni salama kwa kuzima umeme kwanza, kisha akamkaribia Juma kwa uangalifu. Alimpiga bega kwa upole na kumwita, lakini hakukuwa na jibu. Musa aliweka sikio lake karibu na pua ya Juma ili kuhakikisha kama alikuwa akipumua. Juma hakupumua. Musa kwa haraka alipiga simu kwa huduma za dharura, kisha akaanza CPR kwa kubonyeza kifua cha Juma mara 30 kwa kasi. Baada ya dakika chache, Juma alianza kupumua polepole. Huduma za dharura zilipofika, Juma alikuwa hai na Musa alitambua kuwa elimu ya huduma ya kwanza inaweza kuokoa maisha. Sasa tujifunze hatua zote muhimu za kutoa huduma ya kwanza kwa mtu aliyepoteza fahamu. 1. Thibitisha usalama wa eneo. Kwanza, hakikisha eneo lililopo ni salama kabla kumkaribia mtu aliyepoteza fahamu. Kama Musa alivyohakikisha umeme umezimwa, usalama wako ni muhimu ili usipate madhara yoyote. 2. Angalia majibu ya mtu. Jaribu kumuita au kumgusa kwa upole. Piga bega lake kama Musa alivyofanya kwa Juma. Kama hakuna majibu, songa mbele na hatua inayofuata. 3. Piga simu kwa huduma za dharura. Ikiwa mtu hajibu, piga simu kwa huduma za dharura mara moja. Eleza hali halisi na eneo lililopo ili msaada uje haraka. Piga namba 115 au 112 kwa Tanzania. 4. Angalia ikiwa anapumua. Chunguza kama mtu huyo anapumua. Weka sikio lako karibu na pua au mdomo wake kama Musa alivyofanya. Kama hapumui, anza hatua za kutoa huduma ya kwanza ya kupumua, yaani CPR. 5. Weka mtu katika mkao wa kupona, yaani recovery position. Ikiwa mtu huyo anapumua lakini bado hajitambui, mgeuze ubavu ili njia ya hewa ibaki wazi. Hii itasaidia pia kuepuka kutapika na kuhakikisha pumzi zinaendelea bila kuzuiliwa. 6. Endelea kumwangalia. Angalia mabadiliko yote kama vile kupumua au kubadilika kwa rangi ya ngozi hadi msaada ufike. Hakikisha huondoki kando yake. 7. Epuka kutoa chakula au maji. Usimpe chakula au kinywaji chochote, kwani anaweza kutapika au kukosa uwezo wa kumeza vizuri na kuzuia njia ya hewa. 8. CPR ikiwa hahitaji pumzi. Ikiwa mtu huyo hapumui na hakuna mapigo ya moyo, anza CPR. Weka mikono katikati ya kifua chake, bonyeza mara 30 kwa kasi. Kisha kama unajua jinsi, toa pumzi mbili za mdomo kwa mdomo. Hitimisho. Huduma ya kwanza kwa mtu aliyepoteza fahamu inaweza kuokoa maisha. Kama Musa alivyojifunza, ni muhimu kuwa na maarifa ya huduma ya kwanza ili kuweza kusaidia kwa haraka katika dharura yote. Tafadhali hakikisha unapata mafunzo rasmi ya huduma ya kwanza ili uwe tayari kwa hali yoyote inaweza kujitokeza. Kwa maelezo zaidi, unaweza pata vitabu vya afya vitakavyokusaidia kujifunza kwa undani. 1. Suluhisho la magonjwa 16 sugu yasiyoambukizwa wala kutibika kirahisi. Kitabu hiki kinatoa mwongozo wa kina kuhusu magonjwa sugu yasiyoambukizwa na jinsi ya kuyadhibiti. 2. Changamoto za kiafya katika umri mkubwa. Kitabu hiki kinaelezea changamoto za kiafya zinazowakumba wazee na njia bora za kuishi maisha yenye afya katika umri mkubwa. Tatu, mwongozo kamili wa afya ya mama na mtoto wakati wote wa ujauzito. Kitabu hiki kinatoa mwongozo wa hatua kwa hatua kwa mama mjamzito kuanzia mipango ya awali ya mimba hadi baada ya kujifungua. Kwa maelezo zaidi au kuuliza kuhusu vitabu hivi, tafadhali wasiliana nasi kupitia simu namba 0767 44 38 87, 0767 44 38 87. Makala hii imetayarishwa na Dr. Lenny Komba. Nikutakia siku njema. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Na karibu katika somo litakalokuja kupitia channel hii hii.